Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Naam, tunaendeleza durus zetu za Ramadhan. Tulikuwa katika nukta ya zile ambazo kwamba zinavunja saumu. Imekuja swali, je, mtu kujitoa manii kupitia mkono wake ama chochote kile ambacho kwamba kinaweza kutoa manii, je, mtu kama huyo saumu yake itasalia ama itakuwa imeharibika? Naam, na hili ni jambo ambalo kwamba sheria imelikemea. Sheria imelikemea kitu kama hicho ambacho kwamba wengi katika vijana wameingia katika mtihani huo wa kuwa wanajitoa manii. Sasa endapo mtu amefunga kisha akawa ni mwenye kujitoa manii ima kupitia mkono wake ama chochote kile, faqad dhahaba al-a'imma al-arba'a wa ghayrihim ila ifsadi sawmi. Maaima wanne ambao kwamba ni maarufu, Imam Shafi, Abu Hanifa, Imam Malik, naam, na yule mwingine wanne, wamesema kwamba hii inakuwa ni sababu ya kuvunjika kwa saumu yake na kuharibika. Imam Shafi, Abu Hanifa na Imam Malik na Imam Hanbal wameungana katika kauli kwamba endapo mmoja katika vijana ama mtu mzima akaketi sehemu faragha akajitoa manii kupitia mkono wake ama chochote kile ambacho kwamba itasababisha ajitoe manii, basi saumu ya mtu kama huyo itakuwa imeharibika na atapaswa kulipa hiyo siku. Itamlazimu mtu kama huyo kulipa hiyo siku. Wastadalla Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akastadili kupitia hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ambayo kwamba ni hadith al-Qudsi, aliposema yada ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, muttafaqun alayh. Mtu kufunga ni mtu kujizuia kutokamana na vyakula na kujizuia kutokamana na vinywaji na vile vile mtu kujizuia kutokamana na shahawat, yale matamanio ya nafsi yake. Na miongoni mwa matamanio ya nafsi ni mtu kumwingilia mke wake na kadhalik. Sasa mtu ana mke akakaa sehemu akajificha akajitoa manii kupitia mkono wake ama chochote ambacho kwamba kinaweza kumtoa, afahamu kwamba inavunja saumu yake na inaharibu saumu yake na atalipa siku hiyo, na anapaswa kumwomba Allah Azza wa Jal msamaha kwa sababu ya kufanya hivyo. Wa ikhraju almanii shahwatan, inaendelea kwa kusema na mtu kutoa manii kwa matamanio ya nafsi yake. Fa idha lam yada'aha wa talabaha fa innahu yakunu muftiran, mtu akiwa atatoa manii mwenyewe kwa nafsi yake, basi mtu kama huyo atakuwa amefuturu. Wa amma law fakkara fa amna fala yufsidu sawmahu, lakini endapo mtu aliketi akafikiria baadhi ya vitu ambavyo kwamba zinaweza kumtoa manii kisha ghafla akatokwa na manii, basi saumu yake haitakuwa ni mwenye kuharibika, li'annahu hadithu nafs, kwa sababu hiyo ni nafsi ndio ilifanya hivyo, na Allah azza wa jalla la yuakhidhu alayhi al-insan, Mwenyezi Mungu amchukulie mwanadamu kwa labda fikra tu kisha akatokwa na manii. Ila mtu akiona anafikiria jambo ambalo kwamba inaweza kumpelekea kutokwa na manii, basi anafaa kumwomba Allah azza wa jalla istighfar na kadhalika, na atoke katika sehemu kama ile ili asiweze kuingia katika hilo. Tunamwomba Allah azza wa jalla atuepushe na atupatie mbadala endapo mtu ameingia katika mtihani kama ule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafaa kumwomba sana Allah azza wa jalla ampatie mbadala, ampatie mke na kadhalika. Na mtu hafai kufanya hilo kwa sababu ni kinyume na amri ya Allah azza wa jalla. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie na kutuongoza katika njia ambayo kwamba imenyoka. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.